الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى، ولا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. Shukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye tunamwabudu, tunamtegemea Mola wetu kwa kila kitu na kwake tujilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yeyote awezaye kumpotosha, na yeyote aliyoamua katika viumbe kukiuka kunako sheria yake Mola, naye akamwacha katika upotovu wake, hakuna yeyote anayeweza kumuongoza wala kumkosoa. Imani itakayokusaidia wewe na mimi ni pale ambapo tutaishi tukiwa tuko Waislamu na tukafikia kufa tuko Waislamu. Allah, tunakuomba utupe mwisho uliokuwa mwema. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni bila kusahau nafsi yangu, mcheni Mola wenu ukweli wa kumcha yeye ambaye anayo haki ya kuumba anavyotaka na kuchagua na kutukuza na kuinua anachokitaka. Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa as-samawati wa ikhtara minha sabi'a. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliumba mbingu saba, idadi ya mbingu zote ni saba. Kisha yeye Allah akaichagua mbingu ya saba kuwa ni bora kuliko zingine sita zilizobaki. Wa khalaqa aljannat wa ikhtara alfirdaus. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaumba pepo. Tunamwomba Allah atujalie tu miongoni mwa wale watakaoipata pepo yake, Allahumma amin. Na pepo alizoumba Allah ni 100, idadi ya pepo zote ni 100, na ya pili inashinda ubora ya kwanza, na ya tatu inashinda ubora wa ya pili, na ya nne inashinda ubora ya tatu, na ya tano inashinda ubora ya nne. Kadiri idadi inapanda ndivyo na ubora wake unazidiana. Allah subhanahu wa ta'ala wakhtara alfirdaus, Mwenyezi Mungu akachagua kwamba Firdaus ndiyo bora kuliko zingine zote. Kwa lugha nyingine, Firdaus ndiyo a'la aljanna, ndiyo pepo ya juu kuliko zingine, ndiyo pepo ya 100. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi sahihi, mtume akasema, wa idha sa'altumullaha aljanna fas'aluhu alfirdausa fa innaha a'la manzilatan. Mtume akasema mtakapomuomba Mwenyezi Mungu pepo, unapoomba dua, Mungu nijalie nipate pepo, Mungu nijalie niwe miongoni mwa wale watakaopata pepo, Mungu niingize peponi. Mtume anasema fasaluhu alfirdaus, muombe ukitamka Mungu nijalie niipate pepo ya Firdaus, yani muombe ya 100. Mtume anasema fa innaha, kwa hakika hiyo Firdaus a'la manzilata, ndiyo ya juu ya zote. Kama vile vile ukienda kwa binadamu tajiri, bosi, ukaenda kumpiga shida ya kimaisha, ukamwambia mheshimiwa, pamoja na maisha yalivyokuwa magumu, Mungu amekujalia na Mungu akubariki kwenye mali yako, nilikuwa naomba mheshimiwa, kama na mimi ungenisaidia basi, maana mimi ni driver na tayari niko na license driver, niko na permis ya kutembeza, unipe hata gari kadogo kama pile mali na mimi nifanye kazi. Kama hakukupa gari, atakupa chini ya gari. Chini ya gari ni nini? Ngobe? Hapana, atakupa pikipiki. Lakini ukienda kwambia mheshimiwa, hali ni ngumu, mimi Mungu amenijalia uwezo wa afya, nilikuwa naomba unipe hata kinga na mimi ni taxi velo.
Kama hakukupa kinga anakupa nini? Chini ya kinga ni maanake umefeli. Ndio maana ukiomba omba kikubwa. Mheshimiwa, niko naomba unipe Actros. Hakukupa Actros, atakupa gari nyingine yoyote. Hiyo ni kwa binadamu. Mungu, naomba ile pepo ya 100 ya juu ya zote, ndio ile Actros. Sasa ukipima kwa duniani, hakukupa ya 100, atakupa pepo yoyote, hata akikupa ya kwanza ni pepo. Sawa jamani, ndio maana Mtume anasema fasaluhu alfirdaus, muombeni Mungu Firdaus, fa innaha a'la manzilatan. Allah subhanahu wa ta'ala wa khalaqa almalaika, kisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akawaumba malaika. Hakuna anayewajua idadi yao isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu peke yake. Ni wengi sana, lakini katika hao malaika wakhtara minhum Jibraila wa Mikaila wa Israfil. Pamoja na wingi wao, Allah akawatukuza malaika watatu, akasema hawa ni bora kuliko wengine wote. Na hao malaika watatu ni Jibrail ambaye kwa lugha nyingine tunamuita Jibril, na Mikail na Israfilu. Hawa watatu ni bora kuliko wengine, na imepokelewa dua katufunza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio tauhidi ndugu zangu. Mtume akatufunza unapotaka kuomba dua, katika chanzo cha kumsifu Mungu unapomuomba, akatufunza Mtume ni bora unasema Allahumma rabba Jibraila wa Mikaila wa Israfila rabbuna wa rabbu nnas ajma'in fa innaka tahkum baina alibadi fima kanu fihi yakhtalifun Allahumma inni as'aluka kadha wa kadha wa kadha. Unamwomba Mungu unasema, ewe Mola wa Jibril, ewe Mola wa Jibril na Mikail na Israfil na Mola wa watu wote, hakika wewe unahukumu kati ya watu katika yale ambayo kati yao wamezozana. Ninakuomba nipe hiki na hiki, unakitaja sasa, nipe hiki na hiki na hiki. Suali ili nisiulizwe mwisho wa darsa, kwa nini Allah akachagua hawa watatu Jibrail, Mikail na Israfil kwamba ni bora kuliko malaika wengine? Akasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema hawa malaika watatu hawa wote wanahusika na swala la uhai, uzima, wote watatu. Jibrail alayhi salatu wasalam, malaika Jibril, kila Muislamu anaelewa kwamba kazi yake alikuwa ni kuleta wahi, ujumbe kwa nani? Kwa mitume wote, si ndio hivyo eh? Kuanzia Nuh mpaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Jibril alikuwa analeta wahi, analeta ujumbe, na wahi ndio unatupa uhai, uhai wa nafsi. Na ndio maana mkiswahili nasemaga naenda kupata dawa. Unapoenda kusikia mawaidha, unaenda kupata nini? Dawa. Dawa ya nini? Ya nafsi. Kwa Jibril kazi yake ni hii. Ama Mikail, kazi ya Mikail, kazi yake huyu malaika Allah alimpa majukumu ya kuteremsha mvua, na mvua inapoteremka mimea na mashamba yanafanya nini? Yanaota, yanapata uhai. Ama Israfilu, kazi yake Allah amemuumba ni kwamba yeye atapuliza nini? Parapanda, trompeti, inzamba mkirundi, atapuliza kwa mara ya pili. Baada ya kupuliza kwa mara ya kwanza tufe watu wote, atapuliza kwa mara ya pili ili tupate nini? Uhai kwa mara nyingine, ili tena tuhesabiwe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akawatukuza hao watatu kuwa ni bora kuliko wengine. Wa khalaqa albashar, kisha Mwenyezi Mungu akaumba wanadamu, akawaumba watu. Wakhtara minhum almu'minin, wanadamu Mungu ametuumba tuko wengi, idadi ni kubwa, lakini katika watu, katika wanadamu waumini ambao Kiswahili tumezoea Waislamu ni bora kuliko wengine wote waliobaki. Walau kariha alkafirun walau kariha almushrikun, wachukie washirikina, wachukie makafiri, lakini huu ndio ukweli.
Waislamu ni bora kuliko wengine. Wakhtara min almu'minin, katika hao Waislamu pamoja na ubora wao, wakhtara min almu'minin alanbiya, Allah subhanahu wa ta'ala katika hao Waislamu Mwenyezi Mungu akawatukuza manabii, mitume. Katika lugha tumezoea, mitume ni bora kuliko mimi na wewe. Mtume yoyote ni bora kuliko mimi na wewe. Wao ni wanamume na sisi ni wanamume, lakini wao ni bora kuliko sisi. Wakhtara min al-anbiya ar-rusul, na katika wajumbe, katika mitume wana vyeo viwili. Kuna wale tunaita manabii na kuna wale tunaita marasul, na kuna wale walipata chesi na taifa, Allah aliwachagua akawapa vyote viwili, ni nabii na ni rasul, kama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nabii Muhammad na ni rasul Muhammad. Na wako wale ambao ni manabii tu, hawana cheo cha mitume. Hawa tunaita marasul, hawa ni bora kuliko manabii, na hao pia na wenyewe idadi yao sio ndogo, ni wengi, lakini manabii ndio wengi kiidadi kuliko warasul. Katika hao warasul tuliosema ni bora, Allah akachagua watano katika warasul kwamba hao ni bora kuliko mitume wengine, na hao watano ndio tunawaita ulul azmi, mitume waliopata mitihani mikubwa mizito kuliko wengine. Kwa maana na hao watano ni kwamba ni Nuh alayhi salatu wassalam na Ibrahim alayhi salatu wassalam na Musa alayhi salatu wassalam na Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam na Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alayhim salatu wassalam. Hao watano ndio wanaitwa ulul azmi, mitume ambao walipata mitihani na majaribio kuliko wengine. Wakhtara min al-ulil azmi al-khalilain, katika hawa watano pia hawa Allah akawachagua wawili, akasema hawa wawili mnawapenda kuliko hawa watatu, na hawa wawili ni Ibrahim alayhi salatu wassalam na Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana wote tunasikia kwenye majina wanaitwa hilo jina la mapenzi ya zaidi, anaitwa Khalilullah Ibrahim, kipenzi wa Mungu Ibrahim, na Khalilullah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wakhtara min alkhalilain, na katika hawa wawili vipenzi wake anawapenda Mungu zaidi, Allah akamchagua mmoja kuwa huyu ndo nampenda kuliko huyu mwingine, na huyo ni nani? Ni Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa khalaqa al-ardha, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika vile alivyoviumba, Mwenyezi Mungu aliumba ardhi. Tunaposema ardhi tunakusudia nchi, eneo, sehemu katika mgongo wa ardhi. Kawaida kimaumbile, kila mtu anapenda kwao sana, kila mtu anapenda kwao. Waswahili wanasema ajeni bisali ya Kiswahili wanasema mdharau kwao mtumwa, sema hivyo kwamba mdharau kwao ni mtumwa. Kwa hiyo hata ikiwa ni kijijini ndio ulizaliwa, unapaswa kupapenda. Kimaumbile ni hivyo, na jana tulionyesha hata kwenye hadithi alivyolia mtume wetu Muhammad sallallahu alipokuwa anatoka Maka. Lakini pamoja na kuwa Allah aliumba ardhi akaumba maeneo tofauti, wakhtara minha Makka, Allah subhanahu wa ta'ala katika nchi zote, katika sehemu zote, Allah akachagua kwamba Makkah al-Mukarrama, Maka iliyokirimiwa ni bora kuliko Burundi, ni bora kuliko sehemu nyingine yote, ni bora kuliko USA, ni bora kuliko Europe. Hata kama vijana wengi mnataka mwende majuu, lakini ukweli ndio huo, Maka ni bora kuliko sehemu yoyote ile utafikiria mgongo wa ardhi. Maka. Allah wajalie wale ambao hawajafika awawezeshe waweze kufika huko. Allahumma amin. Na wale ambao walishafika Allah wawezeshe kwa mara nyingine wazidi kufika huko. Allahumma amin. Allah ayyam. Kisha baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala akaumba masiku. Mwaka mzima una siku 365. Katika hizo siku 65 wakhtara min ashhuriha, siku 65 ambazo zimetengeka kwa miezi 12 inayounda mwaka mzima. Mwa hiyo miezi 12 Allah subhanahu wa ta'ala akauchagua mwezi mmoja, akasema huyu ni mwezi mtukufu, ni mwezi bora kuliko miezi mingine 11. Ni mwezi gani huyo? Ramadhan, shahru Ramadhan. Na katika masiku haya 365 Allah subhanahu wa ta'ala, min ayamiha yaum aljumaa, Allah subhanahu wa ta'ala katika hayo masiku 65 kuna masiku 7 ya wiki, na katika masiku 7 ya wiki Allah akaichagua siku moja ni bora kuliko siku 6, na hiyo ni siku ya Ijumaa. Imethibiti hadithu sahihi kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema yaumul juma yaumun adhim, siku ya Ijumaa ni siku tukufu. Fihi khuliqa Adam, ndiyo siku Adam aliumbwa. Wa fihi udkhila aljanna, na ndiyo siku Adam Allah alimruhusu aingie peponi na mkewe mama yetu Hawa. Wa fihi ukhrija minha, na ndio siku Allah alitoa amri watoke katika pepo yake baada ya kumkosea kula katika mti aliokataza. Kisha kamaliza Mtume akasema wala takumu saa illa yaumul juma, na kaeni mkitambua Uislamu kwamba kiyama hakitotokea isipokuwa siku ya Ijumaa. Wa min layaliha, na kwa kuwa siku imeundwa na mchana na usiku, masaa 24, katika mausiku ya mwaka mzima, katika mausiku ya wiki zote ya miezi yote, huko usiku mmoja ambao ni usiku bora ambao tunaita usiku wa cheo, Lailatul Qadri. Walijaliwa na Allah na Mungu ndio anajua walioidiriki katika 10 la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa min saatiha, na kwa kuwa siku imeundwa na muda masaa 28, nyakati zile, katika yale masaa, katika ule muda, uko muda ambao Allah subhanahu wa ta'ala yeye ameuficha ili tujitahidi kunako dua na kunako ibada. Lakini siku ya Ijumaa kuna muda, kuna nyakati. La yuwafiqu abdu muslim qa'imun yusalli au sajidan yasjud yasalu Allah mas'alatahu illa a'ta, au kama qala rasul. Kusema muda huyo Muislamu yoyote Allah akimpa taufiki akajikuta kwenye ule nyakati, ima uko wima unasali au umesujudu au unaomba dua, kwenye ule muda ukiomba Allah anapokea dua yako. Ni muda gani unapatikanika siku ya Ijumaa? Wakati gani? Allah akauficha juu tujitahidi Ijumaa yote. Ijtihadi ya maulama, baadhi wakasema ni muda wa mwisho wa siku ya Ijumaa, kama warada fi alhadith akhiru saa min yaumi aljumaa, yani muda wa mwishoni mwishoni wa siku ya Ijumaa, kubaila almaghrib, kabla ya magharibi kidogo kuna mwisho. Kuna wenye walisema hivyo, na kuna wengine maulama wakasema hapana, ni muda ule yajlisu alkhatib baina alkhutbatayn, ni ule muda ambayo khatibu anapokuwa anatoa khutba ya Ijumaa huwa inafikia nyakati anakaka anaikabu dakika kidogo, kisha anamwambia mtakeni Mola wenu msamaha na mimi namtaka msamaha Mola wangu. Hiyo ni ijtihadi ya wanachuoni, sio mtume kasema. Na kuhusia bila kuisahau nafsi yako, kwa kuwa hatujui wakati gani. Jitahidi inapokuwa Ijumaa, kuanzia usiku ule wa Ijumaa, nikimaanisha usiku ule wa Alhamisi kuamkia Ijumaa na mchana wake, kithiri sana kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Hata ukiwa unatembeza gari lako, mdomo wako uwe kwenye dua. Hata ukiwa umeshegama, ukiinuka, omba dua. Ukishtuka usingizini, omba dua. Ukipita, omba dua, ili tu ile nyakati Allah anaweza akakupa taufiki, kwa sababu yeye ndo anaujua, ukawa umeuvumba na maombi yako yakawa yamekubalika. Na ili usichoki, jifunze na ujihimize kuwa unaomba addu'a aljami' kama allamana rasuluna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jifunze unapokuwa unaomba dua, uwe unaomba dua fupi iliyokusanya ndani yake kila kitu, biduni tafsiri, bila kufasiri. Mfano, unaomba unasema rabbana atina fid dunya hasana, ewe Mola wetu tupe vizuri vya duniani, wa fil akhirati hasana, na utupe vizuri vya kesho siku ya mwisho, wa qina adhaban nar, na ututenge mbali. Umemaliza kila kitu, kwa maana vizuri vya duniani, kila chenye kizuri Mungu akupe, Na kila chenye kizuri ya akhera Mungu akupe na akutenge mbali na moto. Ile imekwisha. Au unasema Allahumma inni as'aluka alkhaira kulli, Mola wangu ninakuomba kheri zote, ajilihi, za duniani, wa ajilihi, na zote za akhera, ma alimna minhu wa ma lam na'lam, ninazojua na zile ambazo nisizojua, wewe nipe tu. Sawa jamani, eh? Au unamuomba unasema Allahumma inni as'aluka alkhaira kullihi, Mwenyezi Mungu mimi nakuomba kheri zote. Au namuomba ndio unasema Allahumma inni as'aluka alkhaira ma sa'alaka minhu nabiyuka Muhammadun sallallahu alayhi wasallam wa ibaduka salihun. Mwenyezi Mungu ninakuomba kila kheri ambayo alikuomba nayo mtume wako Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na kila kheri ambayo mja wako mwema yoyote alikuomba, na mimi nipe. Maneno mafupi bila kufasiri. Mtume ametukataza kufasiri kuna dua. Sawa jamani, kuna watu wana tabia, Mungu nakuomba unipe pepo ya Firdausi jirani ya mtume, alafu na maulaini. Unafasiri nini? Kile atakuchagulia Mungu ndio bora, kwa sababu wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Mwenyezi Mungu ndio mjuzi, nyinyi hamjui. Sawa jamani, kwa hiyo kuna saa min yaumi aljumaa wa min ashriha. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku 365 akachagua masiku 10. Allah kama alivyosema ye mwenyewe anaumba anavyotaka na anachagua, akachagua masiku 10, akasema haya masiku ni bora, lakini kwa uadilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala haya masiku 10 akayagawa mara mbili. Akachukua masiku 10 akasema mausiku yote 10 ni bora kuliko mausiku ya mwaka mzima, na hayo ni masiku 10 ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yale mausiku yake yale mausiku 10 kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 30, yale mausiku ni bora kuliko mausiku mengine ya miezi mingine, kwa sababu ndani ya yale mausiku ndio kuna usiku mmoja wa Lailatul Qadr. Alafu Allah akachagua mamichana 10, mamichana 10 mengine, akasema haya mamichana yote 10 ni bora kuliko mamichana mengine yote ya mwaka mzima. Na hayo mamichana 10 ni michana ya mwezi wa 12 wa Kiislamu, ai ashri Dhilhijja, ambayo leo tarehe inatuonyesha tuko tarehe 28. Allah akipenda ni siku mbili hazitozidi, tutakuwa tumeingia katika 10 la mwanzo la mwezi wa Dhulhijja. Ndugu yangu, usizembei yale mamichana kuanzia tarehe 1 ya Dhulhijja mpaka tarehe 10, siku ya Laidi kubwa wanaita watoto Yaumun Nahar, siku ya kuchinja, siku ya Eid al-Adha. Yale mamichana yote 10 hayana mfano katika dunia. Amesema mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kwenye hadithi, mtume anasema ma min ayamin, hakuna siku katika masiku ya mwaka mzima, alamalu salih fihin, tendo jema analolitenda mja ndani ya masiku hayo, ahabbu ila Allah, Mungu analipenda sana tendo hilo, min hadhihi alayami alashr, kama lile ambalo utakalolitenda mwa haya michana 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Maswahaba wakashuka wakasema, ya Rasulullah, wala aljihada fi sabilillah, yani wanataka kutuambia kwamba ibada, tendo jema ambalo mtu analitenda katika siku 10 za mwanzo wa Dhulhijja, za mwezi wa 12 ni bora, Mungu analipenda na analilipa maradufu zaidi ya jihad ambayo mtu ameitenda kwenye miezi mingine. Mtume akasema wala aljihad fi sabilillah, akasema ni bora zaidi ya jihad. Kisha akasema Mtume illa rajulun, akasema isipokuwa mujahid ambaye ataenda kupigana jihad, kharaja binafsihi wa mali, ataenda kupigana jihad akiwa amekusanya mali yake na nafsi yake kwa lengo la kwenda kupigania dini ya Allah, thumma lam yarji min dhalika bishay, kisha akatumia mali yake kule kama ravitaema mpaka mali yake ikaisha, na pia na yeye akauawa shahidi, akawa amepoteza vitu viwili, mali yake yote na uhai wake. Huyo ndio atamshinda thawabu yule aliyotenda matendo mema katika siku 10 za mwezi wa Dhulhijja. Ndugu zangu Waislamu, wallahi thumma wallahi, Kuzidiriki hizo siku ni kujaliwa. Usioni pamebakia siku ndogo kuona ni kesho kutwa. Inawezekana miongoni mwetu kuna wale pengine hawatofika, lakini tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie sote tuweze kudiriki masiku hayo. Allahumma amin. Ukijaliwa zidisha ibada, na hasa ibada ya dhikri, na wale wenye kufunga, wenye kuweza wafunge, na wale wenye kuweza kusoma Qur'ani sana wasome, na wale wenye kuweza kutoa sadaka sana wajitolee. Kwenye hadithi nyingine Mtume alisema afdalu ayami dunya ayyamul ashr, afdalu ayami dunya, siku bora katika masiku ya duniani, ya uhai wa duniani, bora kuliko ingine, afdalu ala wazni af'al. Anasema Mtume siku hizi 10 za Dhulhijja, na kuhusia usia wa Mtume wetu Muhammad. Mtume anatuhusia kwenye hadithi nyingine anasema man istataa an yanfa akhahu falyafal, anayeweza kumnufaisha ndugu yake Muislamu kwa kumsaidia, kwa kumtolea dhiki, afanye hivyo, na itakuwa ni bora kama utafanya huyo wakati, unakuwa unapata malipo yaliyokuwa makubwa. Na inatosha kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema walfajri wa layalil ashr. Mwenyezi Mungu haapi kuapia upuuzi. Allah ameapa, anasema ninaapa kwa wakati wa alfajiri na ninaapia masiku 10, na hayo ni masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Allah atujalie tuweze kuhudhuria kwa leo ili tusome kitabu. Usiwe miongoni mwa hawa wanadamu wa aina tano, alladhina yuhibbuna dunya wa yansawna al-akhirah. Usiwe miongoni mwa hao wanaotanguliza na kuipenda sana dunia kisha wanasahau akhera. Allah atujalie mimi na nyinyi tuwe miongoni mwa wale wanaipenda akhera sana na wanaitanguliza akhera kuliko dunia. Allahumma amin. Na usiwe miongoni mwa wale ambao yuhibbuna dhunuba wa yansawna at-tauba. Usiwe miongoni mwa wale ambao wamezamilia kuna madhambi, kwenye makosa, kisha wanachelewesha kunako kutubu. Jitahidi Allah akujalie na umlilie miongoni mwa wale ambao ukiteleza, umemkosea mwenzako mtake msamaha, umemkosea Mola wako tubia umtake msamaha, kwa sababu kifo kinapokuja kitakudiriki katika moja miongoni mwa hali mbili, ima kikukute ndani ya taa na unakuwa umemaliza vizuri, au kikukute katika maasi, naudhu billahi min dhalik, Mungu atutenge mbali, unakuwa umemaliza vibaya. Allah akuepushe na aniepushe usiwe miongoni mwa wale yuhibbuna alqusura wa yansawna alqubur, usiwe miongoni mwa wale ambao wanaopenda majumba, kila wakipata mahela wanafikiria kujenga, kila wakipata mahela wanafikiria kumiliki. Mtu atajwa na nyumba 5, 6, 7, 8. Si miongoni mwa hao, lakini Allah akujalie miongoni mwa wale wenye kufikiria sana kulijenga kaburi lao kwa kuliandaa kwa matendo yaliyokuwa mema kwa muda wote utakaokuwa wako duniani. Allah akulinde na atulinde sote. Usiwe miongoni mwa wale yuhibbuna almala wa yansawna alhisab, si miongoni mwa wale wanaopenda mali, wanaopenda wamiliki, lakini wanasahau kama kesho mbele ya Allah hisabu itakuwa ni nzito. Kwenye swali la mali kama alivyosema Mtume, la tazula qadama abdi yawma alqiyamati hatta yusala kam an arba, mguu wa mja siku ya Kiyama hautapiga tambo kuelekea peponi au motoni mpaka uulizwe maswali mane. Katika hayo mane Mtume akasema swali la nne, Mtume akasema wa an malihi, kunako mali yako. Hilo swali liko na A na B. Utaulizwa swali la kwanza na sababu, mali yako uliipata njia gani? Uliichuma njia gani? Na la pili, wa fima anfakta, na uliitumia katika njia gani? Swala lizito sana. Kisha na la mwisho kabisa, Mungu akulinde wewe na mimi, usi miongoni mwa wale ambao yuhibbuna almuluka wa yansawna alkhaliq, na ndiyo fitna kubwa ambayo tuko nayo kwa sasa. Yuhibbuna almuluk, wanawatanguliza na kuwaheshimu na kuwatukuza viongozi. Yuko tayari hata sala ya jamaa impite kwa sababu yuko anaongea na kiongozi katika viongozi wa duniani. Yuko tayari hata ibada kama ibada icheleweshe kwa sababu yuko na mawid, yuko na rendezvous, yuko na program na kiongozi wa duniani. Anasahau kama yuko kiongozi wa viongozi, Allah subhanahu wa ta'ala, malikul mulk.
Mfalme wa wafalme. Kisha panga, Mungu atujalie tu miongoni mwa wale wa kutii amri yake, hata kama itakuwa inamuuzi kiongozi wetu katika viongozi wa duniani. La ta'ata al-makhluq fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe katika kumkosea nani? Muumba Allah. Tukimtii Allah atatulinda, atatutukuza, atainua utaji wetu, na bila shaka atatupa riziki yake bila shida. Allah aliahidi, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, atakayemcha Allah ukweli wa kumcha Allah atampa faraja, Allah atampunguzia, atamfungulia njia na atamruzuku katika njia ambazo yategemei. Allah, tunakuomba tuzidishie ucha Mungu katika nafsi zetu, utupe pia mwisho uliokuwa mwema, tujalie pepo ya Firdaus sote, iwe ndio mafikio yetu siku ya mwisho. Utupe vizuri duniani, utupe vizuri kesho akhera, na ututenge mbali na moto wa Jahannam. Allahumma amin. Aina alqari? Taala ya walad, la takhaf, taala waqra. Tusome kidogo katika kitabu ili tupeane muda pia wa maswali kama tulivyosema. Naam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وجميع المسلمين.
Allahumma amin ya rabbal alamin.
رحمه الله. ويمكن إطلاق ذلك من عدة وجوه.
Naam, inshallah acha tufanye kwa ufupi msimamo wa Ahlusunnati wal Jamaa sawa na makundi potovu ambayo yanajinasibisha kunako Uislamu. Tutizame wali Ahlusunnati wal Jamaa wao kwa ufupi wametofautiana nao wapi? Naam, alwajhi alawwal.
الوجه الأول وصاحبيته يسمى مرتكب الكبيرة منه.
Naam, kunako mtu Muislamu atakayekufa kwa madhambi makubwa na akafa hakutubu, kundi la Ahlusunnah wal Jamaa lina msimamo wa kati kwa kati kuhusu mtu huyo, sio kama kundi la Makhawarij na sio kama kundi la Mu'tazila alladhina yanfuna anhu asli al-iman. Tulishasoma ya makundi yote, na makhawarij katika nchi yetu wamo, hata kama jina wajiiti hivyo, hawajiiti makhawarij, lakini wamo, kwa sababu tunawajua kama ni makhawarij kwa sifa zao, kwa misimamo yao. Tulisema kharijiyu, khawarij utamjua kwenye sifa hizi, ndio sifa zake kubwa. Sifa ya kwanza, yukafiruna ashab alkabair ay murtakabil kabir. Ukimwona Muislamu ana tabia, akimwona Muislamu yote anafanya dhambi kubwa, anamtoa katika Uislamu, basi jua jamani khawarij. Huyu jamaa anakunywa pombe, si kafiri? Huyu jamaa vipi, amebebesha mimba, mzinifu, kafiri. Ukimwona tu Muislamu leo tabia, yaani akimwona mwenzake kafanya dhambi kubwa, yeye anachukua dini kama vile ni ya kwake wa babake, anamtoa, huyo ni khawarij, huyo ni khawarij. Sawa jamani, nadhani wamo ndani ya nchi. Sifa yao ya pili, yakhrujuna ala al-aimma, yani wako tayari mkirudi nasema kugumuka kiongozi, bwana, huyu hatufai, huyu tumtoe, wala huyu hatutamtii. Ukimwona mtu ana msimamo hivyo ni khawarij. Uislamu umetukataza masuala ya kugumuka, masuala ya kumpinga kiongozi. Kiongozi akishachaguliwa au akishafikia madaraka, hata kama akayachukua kwa nguvu, hata kama akayachukua kwa wizi, hata kama akayachukua ni wadhulumu, akishayafikia, Mtume anasema fasma wa ati, akitoa amri sikiliza na utii. Hakuna masuala ya kugumuka. Kwa ukimwona mtu anagumuka, huyo ni khawarij, anampinga kiongozi. Na ukimwona mtu ana tabia ya kumkufurisha Muislamu kwa sababu ya dhambi kubwa, kafiri, huyo tayari khawarij. Kwa hiyo hiyo ni msimamo iko na Mu'tazila na iko na makhawarij. Mu'tazila wao wanasema, ukiwauliza huyu jamaa mzinifu, huyu jamaa Anakunywa pombe, Muislamu huyo. Huyu jamaa ukimuuliza Mu'tazila, sasa huyu jamaa ni Muislamu au ni kafiri? Anamwambia huyu jamaa huyo fi manzila baina manzilatain, huyu jamaa yuko kati kwa kati. Ndio Mu'tazila, huyu jamaa yuko kati kwa kati, yaani hivi yuko duniani sio Muislamu wala sio kafiri. Wakati kwenye dini yetu hakuna vya kati kwa kati, Sheikh, ima uko Muislamu au uko kafiri. Kuna mtu anakuambia ah, Sheikh, unaweza kuwa mnafiki. Mnafiki ni kafiri, kwa sababu ma maana nifaq, unafiki maana yake ni nini? Idharu lislam wa ibtanu lkufr. Ndio tafsiri ya unafiki, idharu alislam. Unafiki ni kudhihirisha Uislamu winje wako, unaonyesha kama ni Muislamu, lakini undani wewe mwenyewe unajijua kama mimi siko pamoja nao. Kwa hiyo ni kafiri, kwa sababu Mungu atizami uwinje, Mungu anatizama wapi? Ndani. Kwa hiyo ni lazima ima uko Muislamu au kafiri. Sasa Ahlu Sunnati wal Jamaa wenyewe wako kati kwa kati, kati kwa kati aje, la yukafiruna ashabi kabair. Ahlu Sunnati wal Jamaa hawamkufurishi Muislamu mwenye ametenda madhambi makubwa. Huyu jamaa amezini, huyu jamaa anakunywa pombe, huyu jamaa kusali, huyu jamaa amefanya hivi. Ukiuliza hukumu yake, unasema huwa muslimu fasik. Ndio majibu unatakiwa ujibu, ni Muislamu lakini mchafu. Usimtoe mdini juu sio yako. Sawa jamani, eh? Huyu ni Muislamu lakini mali yake iko chini. Muislamu lakini mchafu. Ndio msimamo wa Sunna wal Jamaa. Sasa Sheikh akifa na hizi pombe zake vipi? Kule unajua huyo akifa mwa hiyo hali Mungu ndo anajua. Akitaka Mungu atafanya nini? Atamsamehe, na akitaka atamuadhibu. Msimamo wakati kwa wakati, hakuna masuala ama hawa makhawarij na Sheikh, akifa huyo hakuna vya hivi wala Mungu anajua nini. Huyo akifa ni jikoni. Wewe utampeleka? Kwa hiyo kwenye hili Ahlusunnati wal Jamaa wao wako kati kwa kati, na vile vile kunako kundi la Murji'a tulisema jana. Murji'a wenyewe wanaonyesha kwamba sio lazima mtu atende matendo mema, kikubwa tu Muislamu au tu Muislamu, sio lazima asali, afunge, asome Qur'an, akishakuwa tu Muislamu basi. Ahlusunna wal Jamaa wanasema hapana, awe Muislamu na atende matendo, yaani vyote viwili vinahitajika, na dalili wanazitoa. Maana kama ingekuwa ni hivyo, mtume asingekuwa anasali mpaka damu zinatoka miguu, mtume asingepigana jihad, na hakuna mcha Mungu zaidi ya mtume. Kwa hiyo wao pia kwenye hili swala sio kama hawa wa Murjia, na vile vile wako pia tofauti na hawa Alqadariya. Alqadariya manhum? Alqadariya ni kundi ambalo yamfuna anillahi alqadar. Allah tulinde tusiwe miongoni mwa hao. Ndugu zangu Waislamu, wasomesheni watoto aqida, wasomesheni watoto tauhid. Umri ambao umetupa Allah duniani ni mfupi, na elimu ambazo watu wanatakiwa wazisome zote ziko na faida. Hakuna elimu isiyokuwa na faida, lakini kuna elimu ambayo ina faida zaidi kuliko zingine, wallahi ni tauhid. Na ndio maana mitume wote na manabii wote walikuwa wanaanza kufundisha tauhidi kuliko vingine, na Allah ameyasema ndani ya Qur'an, baada ya bihi min shaitani rajim. Mungu amethibitisha hilo, amesema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu llaha wajtanibu taghut. Allah anasema kila umma tuliutumia mtume, kila umma tuliutumia mtume. Walaqad ba'athna fi kulli umma, kila umma tuliutumia mtume. Misio aliyopewa mtume, majukumu wafunze hao watu, anibudu llah ay akhlisu lahu alibada, mpwekesheni Mwenyezi Mungu peke yake kunako ibada, wajtanibu taghut, na mjitenge mbali na kuabudu viungu feki. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam makatha fi Makka 13 sinin yad'u an-nasa ila tauhid. Mtume amefunza Uislamu kwenye marhala mbili, miaka 13 Maka na miaka 10 Madina. 13 ya Maka mtume alikuwa anawalingania kunako tauhidi tu, anawaambia mpaka ndugu zake Makureishi, kulu la ilaha illa Allah tuflihu, kulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni, tamkeni kalimata tauhid, hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Allah, ndio mtafaulu duniani na akhera.
Tauhid, wafunzeni watoto tauhid. Wako watu leo ambao wanajikuta huko katika hii madhehebu ya Kadaria, ingawa kwenye jina hawajui kama wanaitwa hivyo makadaria. Man hum alqadari? Alqadaria hum alladhina yanfuna alqadar anillah, yanfuna qadar Allah. Wako watu wanapinga swala la makadara yake Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu amepanga hivi, kesho patatokea hivi, kesho wanapinga. Bali hum yaquluna inna Allah lam yakhluq af'ala alibad. Wao wanaenda mbali, wanasema kwamba matendo ya waja, matendo yetu tunayotenda, kwamba hayajaumbwa na Mungu, bali sisi ndio tuna hiari ya jinsi tunavyofanya. Wakati ndani ya Qur'ani Mungu amesema wallahu khalaqakum wama ta'malun. Mungu amesema Mungu amekuumbeni Mungu na matendo yenu, lakini wao wanasema Mungu hajaumba matendo yetu, wala Mungu hajapanga tutatenda kitu, bali wanakwenda mbali, wayajaluna alabda khaliqu fi'lihi. Wao wanasema kwamba mja yeye ndo anatenda anachotaka, yani yuko free. Wanasema inna Allaha lam ya'lamu al-ashya qabla huduthiha, naudhu billahi min dhalik. Wanasema kwamba Mwenyezi Mungu hajuaji matokeo ya vitu mpaka yametokea. Yaani kama mtu unaenda kufanya ajali, Mungu hajui kama unaenda kufanya ajali mpaka ukishafanya. Wallahi wako watu wako wanazofika. Sema kwa hiyo Mungu alijua yeye. Yaani Mungu alijua kama Ibilisi atamkosea alafu kamuumba. Ndio. Kwa nini sasa muumbe Sheikh? Kuumba kwa Ibilisi kuna faida kwetu kubwa sana. Kama Ibilisi angekuwa hakuna, kila mtu angebeba jina la uchamungu. Kila mtu angebeba uchamungu. Lakini leo nao ukianguka mkosa, ukiambiwa kwa nini umefanya hivi, unajibu aje? Ni Ibilisi Sheikh. Si unaacha kusingishia? Na muize kama kwa nini imam msikitini? Ni Ibilisi tu, ni Satani. Kumbe kuwepo pia kuna faida. Ili Allah afanye nini? Atujaribu. Ili atujaribu. Mungu haombi kitu bure bure. Kila kitu alichoomba Allah kina faida. Kuna vile tunajua na kuna vile hatujui. Na kwa hiyo wako al-Qadaria, lakini sisi Ahlus-Sunnah wal Jamaa tunasema hapana. Msimamo wa Ahlus-Sunnah wal Jamaa tunasema Allah Subhanahu wa Ta'ala aliumba binadamu, akaumba matendo yetu na akatupangia. Bali katika nguzo sita za imani ya sita tunawafunza watoto wetu kwamba antu'mina bilqadari khairihi wa sharrihi miman min Allah ta'ala, kuamini alivyopanga Allah miongoni mwa khairi na shari. Lazima tuamini hivyo, tujitahidi inshallah tuyatembelee hayo ili tuweze kufaulu hiyo siku ya mwisho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kubwa zaidi, annana lan nukaffir ashabu alqibla bidhambi yartakibu. Msimamo wa sunna wal jamaa kama alivyosema al-Imam Tahawi katika kitabu chake Sharhu at-Tahawiyya, na hili nakuhusieni bila kusahau nafsi yangu. Ahlus-Sunnah wal Jamaa hawamkufurishi yoyote katika Waislamu kwa sababu ya dhambi aliyoifanya, kama vile vile la nashhad li ahadin aljanna illa ma shahida bihi rasuluna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika msimamo wa Sunnah wal Jamaa haijuzu kumtaja mtu kusema wala huyu jamaa peponi, huyu jamaa peponi, haijuzu kumpa mtu pepo. Ile tabia wachangisha hela msikitini hapo, maana kuna wakati mnavuka mipaka na wengine mnakaa kimya mnawasikiliza. Mtu akikosea hivyo, wakati mwingine unamwambia Sheikh, muogope Mungu. Nani atatoa 10,000 hapo? Awe kama Abubakar Siddiq kwa 10,000 yako tena ya Kirundi. Mtu anaambiwa kama Abubakar, subhanallah. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu. Alafu unamsikia mtu anaifasiri katika vile mnapenda ni pesa, leteni hizo hizo, wazilete msikitini, pesa wazilete msikitini. Ya watu wajibu. Huwa najua swali, kwa nini wachangisha pesa msikitini, iwe asubuhi, iwe siku ya Jumamosi, iwe baada ya sala? Kwa nini aya nyingi zinakuja za kututisha masuala ya kifo? Jamani, kule kaburini kule ni kwa nini? Lakini kwa nini usisimame tu kwamba jamani, fi sabilillah, atakayetoa ni kwa faida yake, na ukibana Mungu anakuona, alafu kazi zako chini walete hela, kwani hawatatoa? Kama ukutoa wewe unaomba nini?
Kama hawakutoa ndio umechangisha au sanduku limepita pa hawatoi, wewe unaomba nini? Mbona mnijibu? Kuna ruombo unaomba? Ya akhi, wallahu ghaniyun, Mwenyezi Mungu si tajiri. Wa anna almasajida liman, la, misikiti ni nyumba za nani? Sasa kama wakutaka kutoa si basi problem iko wapi? Lakini umeona mtu mtaleta hapa, mimi emana hatusali mpaka mtoe hela ni zako. Wakileta alhamdulillah, wakuleta basi. Lakini pamoja na hivyo, na nyinyi maamuma mnamwonea Mungu aibu. Wallahi, mwoneni Mwenyezi Mungu aibu. Allah amewasifu waja wake wema. Sisi wote ni waja wa Allah, lakini kuna wale ambao Allah amewataja akasema wa ibadur rahman, yani akawanasibisha kwake waja wa Mola mwenye huruma. Ziko sifa nyingi alizitaja pale katika Suratul Furqan, lakini akasema walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Katika waja wake Mungu anawapenda ni wale ambao inapofikia kutoa lam yusrifu, hawatoi zote, hawafanyi israfu katika kutoa. Juu Mungu anawajua. Na kupigwa aya na hadithi hapa, imani ikapanda kaka, ukatoa ngodoo yote, baada ya kutoka ikashuka, ukaanza kujuta sasa, tumetoa zote zile, matokeo utaharibikiwa. Zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yuko sahaba. Wallahi, Uislamu ni dini nzuri, Uislamu ni dini ya adabu, Uislamu ni dini ya heshima, Uislamu ni dini nzuri, ni dini ya maadili, ingawa kuna watu ambao hawataki kuusoma Uislamu. Kila watu waliofanya mambo ya aibu zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utakuta Uislamu uliwastiri. Kama kisa kile niliwatajia cha Arabi aliyokojoa msikitini, nadhani tushakizungumzia hapo. Vitabu kama vyote vya hadithi ukienda kusoma utasikia dakhala arabi fi masjid fabala fi nahiyati masjid, aliingia bedue msikitini akakojoa. Hautasikia wanamtaja jina hivi. Unadhani watu hawamjui waliokuwepo? Hata kama aliingia hawamjui, tabia ya watu lazima na huyu ni mtoto wa nani huyu? Huyu katoka wapi huyu? Kwa maana hiyo kujulikana anajulikana, lakini kwa kuwa alifanya tendo la aibu chafu, Uislamu unafanya nini? Unamstiri. Na ukifanya tendo lizuri, Uislamu unakutangaza. Ndio dini. Yuko sahaba mmoja alitoa mali yake yote fi sabilillah, zote, mpaka Mtume akashtuka akamwambia, madha abqaita li ahli, kwako umewaachia nini watu wako nyumbani? Akasema Allahu wa rasuluhu, nimemwacha Mwenyezi Mungu na mtume wake, Allah atanipa vingine. Huyo sahaba ni nani? Sahaba wote mnamjua kwa sababu kafanya kizuri, anajulikana Abubakar Siddiq. Sasa yuko mwingine Uislamu umemstiri, wallahi yuko mwingine na yeye imani ilipanda zama za mtume wetu Muhammad, swahaba, na yeye akaja na mali yake yote kwa mtume. Mtume akaikusanya akamtizama, mtume akaigawa vikundi hivyo vitatu, yani ile mali yote yule jamaa mtume akaigawa thalatha athlathi, sehemu tatu. Kisha mtume akachukua ile sehemu moja akasema, hadha fi sabilillah, hii ndio umempa Mungu, hizi mbili rudisha ukalinde familia yako. Swali linakuja, mtume alichukua Abubakri yote, lakini ya huyu pia ni swahaba, mtume akachukua thuluthi hii. Kwa nini? Ni kwa nini mtume hapendelei mtu? Ni kwa nini? Nani anaona? Naam wala. Asante sana. Mtume Muhammad sallam alikuwa anawajua wanafunzi wake, alikuwa anawajua. Kwa hiyo mtume anaijua imani ya Abu Bakri, na alisema kwenye hadithi akasema, la wudhiya imani Abi Bakri fi kifati fi mizan wa imani baqiyati ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi kifati fi mizan la rajaha imani Abu Bakri. Mtume anasema ikichukuliwa imani ya Abu Bakri Siddiq radhiyallahu anhu ikawekwa kwenye kisahani cha mzani na imani ya umma wa Muhammad kwenye kisahani cha mzani, mzani wewe umoja tu Mtume na kina Umar wamo na kina Uthman na kina Ali wote wamo. Mtume anasema imani ya Abubakari mmoja ingetushinda sisi wote. Unadhani mchezo? Kwa Hiyo Mtume anajua huyu yuko sawa huyu, lakini huyu mwingine ameleta hizi ni imani imepanda, inaweza ikaporomoka baadaye ikaja kuwa matatizo, kama jinsi ya kwenu unapandaga siku 3 mpaka 5 za Ramadhani ya Umar. Kila mtu hataki achelewe sana Ramadhani, na kila mtu afadhali aje na bundizi wake utatu, na yeye pia anafuturisha watu. Man fatara saiman, na hadithi amehifadhi, mfuturisha mtu shekh, unapata thawabu sawa sawa wenye kula ile iftari yako, ndizi yake hii. Cheni ujanja kwenye dini, ni ujanja unamfanyia Mungu. Allah anajua una pesa mfukoni, una uwezo kugawa chakula, ukagawa kipande cha ndizi. Acha kufanyia ujanja Allah. Alafu ikishuka imani yako sasa baada ya Ramadhani, ya Rabbi, na vile vigavu ulikuwa umeacha Ramadhani vyote. Allah tujaze imani. Ndugu zangu Waislamu, hiyo ndio kwa uchache msimamo wa Ahlusunnati wal Jamaa, na ndiyo kundi sahihi, na ndio lile tuliolisema kwamba alfirqatu annajia, kundi ambalo litakalookoka hiyo siku na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika yale makundi mangapi? Katika yale makundi mangapi? 73. Alhamdulillah, Allah tuzidishie sote elimu na imani. Inshallah, acha tutoe azana, alafu tupeane nafasi ya maswali kama maswali matano, madama jana tukuulizana. Kisha Mungu akitujalie Jumamosi ijayo tutasoma kipengele kinachofuata ili twende tukamalize kitabu chetu, na tukijaliwa kumaliza kitabu tulikuwa tunapendelea tusisimame, tufikirie kitabu kingine ambacho tutakuja kusomeshana, na kama tutakuwa tujapata kitabu tutakuja tu tunatoleana mawaidha insha Allah, ili tuzidi kulimbikiza thawabu. Lakini kubwa zaidi, wale watakaojaliwa kudiriki 10 la mwanzo la Dhulhijja wawahimize na watu wao nyumbani, na wao pia wawe tayari kujipanga kutekeleza matendo yaliyokuwa mema. Na pia kama mnavyojua, wako wenye wataondoka kwenda hija tarehe 29 za kizungu watakuwa wamesafiri. Kikubwa tu Allah tumuombe wajalie wafike salama na watekeleze ibada yao salama. Na ukimjua hata mmoja anakwenda, mwambie asikusahau kuna kudua. Usikimbilie kumwomba kofea, kumwomba Zamzam, kumwomba nini, muombe dua. Na hasa ile tarehe 9 yaumu Arafa, Allah akikujalia ukafika, sio vibaya kumtumia na ujumbe kwamba akukumbuke atakapokuwa kwenye bonde la Arafa, akutaje kwa jina. Maana kuna wengine wana tabia ya kukujumuisha mwingine, Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat, naambia hiyo naitaka, lakini nitaje kwa jina. Muombe hilo ni bora zaidi, maana dua za kule alhamdulillah sio kama dua za hapo. Dua za kule zinakuwa ziko sawa, na wao wanapokuwa wako kule wanakuwa wako sawa, kwa sababu ni mji mtakatifu, alafu ni sehemu tukufu, alafu ni katika nyakati zile ambazo Allah amezitukuza katika miezi ile minne mitukufu. Tumo hii Dhulqada tunamalizia malizia na Dhulhijja. Allah awapeleke kwa usalama. Naam.